Nataka kushukuru Mungu kuchukua nafasi hii ni shukuru Mungu tena kwa ajili ya kutuweka salama, kutusafirisha salama kutoka nchi ya Kenya mpaka hapa Tanzania. Moyo wangu namshukuru Mungu. Jambo la pili, nashukuru Mungu kwa ajili yenu wa Tanzania mliotukaribisha kwa furaha, kwa moyo kabisa na matamanio mengi na shauku kubwa ya kusikia kutoka kwangu. Mungu wa uzima awabariki. Nashukuru kwa nyote wenyeji wangu ulionikaribisha, waandalizi wa mkutano huu na kazi yote mlioifanya katika semina hii. Imekuwa semina mzuri ya siku mbili na ninataka kusema asante. Mungu wa uzima abariki. Bwana awatie nguvu na kila neno ambalo tumetamka katika ibada ile, ninaomba Mungu akutane na haja ya mioyo yenu, akalitia alama likatimie katika maisha yenu kwa kipindi chake mwenyewe. Asubuhi ya leo tena ni Jumapili ya baraka. Nataka nitoe shukurani zangu pia kwa wote waliohusika kuingia katika semina ile. Watu wamekuja kutoka, naona watu kutoka Ubelgiji, sijui ni Ubelgiji ama ni wapi hiyo nchi ingine, na wengine kutoka Malawi, kutoka mikoa ya Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, sehemu nyingi sana watu wametokea wakiingia katika semina hii. Muda umekuwa mfupi, mambo ni mengi, hatuwezi kuyafundisha yote kwa sababu hatuna muda wote katika mahali pamoja. Kwa hivyo yale uliyoyapata ulipoingia hiyo semina, Mungu akufanikishe. Video hii naitoa kwa niaba ya wote ambao wamepata hii product, wale ambao wamepata hii product ya hii sabuni. Kuna maelezo yake mengi nilishaeleza, ila kuitumia ndio nitakueleza. Unapotumia hii sabuni katika huduma yoyote unaoifanya, angalia kama una mpenzio usikuwe na yeye. Kama una mpenzio usikuwe na yeye mpaka umalize huduma hiyo. Hii sabuni si ya kuogea ya kawaida, hii ni sabuni ya huduma. Mambo ambayo yamekwama, mambo ambayo hayaendi, watu wanaoga nayo na mambo yanaenda. Biashara haifanyiki, unaoga nayo, watu wanakuja. Umekataliwa, pesa haijalipwa, unaoga nao, pesa unalipwa. Kuna mambo mengi inafanya, na pia ulinzi, na pia wale mnatafuta matatizo ya mlio na matatizo ya magonjwa, uponyaji pia inahusika. Kwa hivyo kuitumia ni siku yoyote, saa yoyote, na ni mara moja kwa siku. Unaweza kuoga na maji mengine baadaye. Unapoitumia unatumia kitu ya kujisugulia ambayo haijawahi suguliwa na kitu kingine. Hayo ndiyo maelezo yako. Kwa hiyo wale ambao mmepokea hii kwa wingi na wale ambao mko nayo popote mlipo, hii mtaitumia kwa njia hiyo. Wale mko na hii special product, hii utashake, utatingiza hivi, alafu hii inatumika kwa siku 7. Utatingiza kidogo, unachukua haka kitu na mwaga ndani, na mwaga kwa maji ya kuoga. Unatoneza kwa maji ya kuoga. Kama hii product itumie kwa siku 7.
Hii inahusika na mambo ya kiuchawi, maradhi ya kimapepo na magonjwa yote ya kiroho katika mwili na katika roho. Wale walikuletea vitu ita destroy destruction za mambo za kichawi na maspell ambazo za kilaana na vitukotuko ambao ni vya maadui. Itakusaidia jinsi ya kuitumia ni hivyo, unaoga nayo mara moja pia itakusaidia. Wale mko na mafuta ya suluhisho, solution oil. Hii ni mafuta ambayo kwa wote ambao wako na hii unaweza kutumia kuombea watu nayo, ama kupaka kwa vitambaa na kupaka kurabu watu na hiyo vitambaa ukiomba. Pia unaweza kuiombea kwa biashara ambayo imekwama, ukapakapaka katika maji yale ambao unatoresha kwa maji ambao unakamua nayo vyombo vya kupakulia na kupikia, na vitu vyote unaweza kuguza kwa mkono, ukaguza guza kila maeneo, itakusaidia. Pia uponyaji kwa mwili. Hii ni solution oil katika nyanja zote za maisha. Matatizo yote uko nao unaweza ijaribu na ukaitumia kivyovyote vile utaongozwa na Roho wa Mungu na Mungu atakujalia. Alafu tuko na financial door opener. Hii ni ya kufungua milango ya fedha, unatingiza. Alafu pia si ya kunywa, hiyo pia ni ya kujipaka. Tingiza, alafu unachukua kidogo mpaka kwa mikono. Maandiko nasema tabariki kazi ya mikono. Alafu kuna mafuta mengine hapa ambayo sina, lakini iko na watu, inaitwa manipula. Yale ni mafuta ya kuvuta pesa haraka sana. Mungu akujalie vile nilivyofundisha. Hayo mafuta utatumia kwa kuvuta pesa. Unapaka kwa mkono, unasema vile unataka, unaenda kwa hiyo kazi. Mungu atakupa kibali ya haraka sana ya kupata hela. Lakini hiyo mafuta yatumika, make sure una kitu unafanya cha mikono. Mungu atabariki kazi ya mikono. Alafu kuna maji nilipeana, sina moja hata hapa, lakini maji ya baraka nilipeana kwa watu bure. Niliwabariki na maji ya baraka. Hayo maji ya baraka unaoga kwa siku 3. Hiyo chupa tumia kwa siku 3. Kama umeanza kuoga saa 3 usiku, basi kesho pia itakuwa saa 3. Hivyo hivyo. Kama umeanza asubuhi, inaweza kuwa mchana, inaweza kuwa usiku. Ile masaa utaweza. Hayo ni general, ni maji ya baraka nimeombea, inafungua mambo mengi sana. Mungu atatumia maombi yako kujibu maswali uliyo nayo. Kuna watu nimepatia bitakola. Bitakola nimekupatia, kuna maelezo kidogo nilikuwa nimeeleza kwa semina, lakini nimewapa nyote mliokuwa katika semina, kila mtu nimempa bitakola free. Jinsi ya kuitumia ni kama vile nilisema pale kwa semina, na wala haitumiki kwa kitu moja. Ngojea, kuna mambo mengine nitafundisha. Wala ambao hamwendi kuitumia kwa kile nilisema pale, ngojea nayo, kaa nayo tu. Kuna mambo nitafundisha kwa video, utaona unaweza kuitumia na itakuwa baraka katika maisha yako. Pia nimepeana bure majani ya miujiza, yani miracle leaves, nimepeana kwa watu wote kwa semina bure. Mungu pia awajalie, mnaweza iongelesha. Kuna dada moja alikuwa na miujiza hapo hapo, kachukua jani nilipokuwa naonyesha, akaongelesha ile jani kwamba anaomba Mungu ajalie lifanye miujiza. Mwenyeji ambaye ni Daktari Tayo achukue hiyo majani akonayo apatie bure. Baada ya dakika kidogo hiyo roho ikaniingia, nikasikia kuwapatia bure, na sikuwa najua. Baada ya kupeana ndipo anaanza kushuhudia na kusema alikuwa ameongelesha jani. Muujiza ukafanyika hapo kwanza mara moja, ikawa inawezekana. Lina mambo mengi vile unaweza kulitumia, ila yale ambao umesikia na yale ambao umeona kwa video zangu unaweza kujaribu nayo. Mungu atakujalia. Jana nilitangaza pesa ya miujiza katika akaunti zenu za mobile. Munot na muangalie, kuna hela zitaingia kwenu kwa watu ambao wengine mlikuwa mnadaiwa mtalipwa haraka.
Wengine pesa za miujiza tu zitakuja, lakini muwe uangalifu, mtume ushuhuda. Utume ushuhuda mwanangu, tuma ushuhuda ili tuweze kujua kile Mungu anafanya katika maisha yenu baada ya hiyo semina. Mungu wa uzima awabariki. Nashukuru nyote mliokuja. Kuna maswali mengi ambayo mko nayo, mnafungua akaunti zenu kwa mobile, alafu mnaniandikia, mi naitwa fulani fulani, nina tatizo hili na hili na nilichukua hiki na hiki na sikuelewa. Ukienda hivyo katika WhatsApp nitakujibu, lakini ukitumia text message ile ya text ya simu message itakuwa ngumu mimi kujibu, manake huwa siongei huko, huwa siongei kwa text. Mungu awabariki wote mlio Nairobi, wote mlio Kenya, wote mlio popote mnanisikiliza. Bwana awajalie. Imekuwa hii video kwa niaba ya wale ambao walikuwa katika semina na wale ambao katika nchi zozote mupo na mumeitisha hizi vitu nimegusia na ni product mko nazo na mmesahau vile mtatumia, nimeshawaambia. Mungu awajalie ifanyike na ifaulu kwenu. Bwana awatetee. Asante. Tukutane kwa video ingine. Bwana Yesu abariki.